One night, one night.
Hivi umesahau kama hapa ni kwa Martini? Nakumbuka alikuwa anaishi na mpenzi wake Kisabengo. Na majirani wote wanajua. Ikanibidi mimi wakati wa kutoka bafuni nijibadilishe kuwa na umbo lake, ili mradi tu watu wasishtukie.
Hapo sasa nimependa akili yako. Unajua unapokuwa mchawi wakati mwingine unatakiwa utumie akili. Sio muda wote unatumia tu kuyayuka na kutumia nguvu zako ovyo.
Kwa hiyo wewe hukunijua.
Ah, itakuwa ingia langu tu la usingizi. Lakini kama ningetuliza akili yangu vizuri, ulivyokuwa tunaingia ndani ningekukamata.
Huna lolote, uongo tu.
Tatizo lako wewe huwaga ushindi. Yaani ukiamua kwako umeamua. Sasa mimi naweza nikaongea uongo unaponijua. Ah, okay sawa. Kwa kuwa ushaoga unaweza kuondoka sasa.
Wewe je?
Mimi nahitaji kupumzika, nimechoka bado. Wewe unajua usiku mzima hujataka nilale kwa sababu ulikuwa umenimisi. Kwa unaweza ukaenda. Sawa.
Mimi mwenyewe bado na usingizi. Nienda kujimwagia ili nirudi tena kulala.
Atakuwa nani?
Sijajua bado, hebu nenda kaangalia. Ila subiri kwanza. Hapa inabidi utoke kama Martini, sio ukajisahau.
Sawa, nakuelewa. Una akili nyingi sana.
Mama. Kwa Bago. Bago. Amka mwana.
Oa, hi. Vipi tena?
Vipi? Jiangalie na wewe.
Ha?
Oya, hii sio sawa, tuondoke mwanetu.
Oa. Mambo yanatisha mwanangu. Kivipi sana haya madela?
Oya, nini babu, mbona nichanganya sasa?
Oa wewe. Usichukulie poa mwanangu. Tunatembeaje hivi mtaani na nguo za kike?
Bago, ujue usizidi kunivuruga nayo mwanangu. Hapa nilipo kichwa changu mimi mwenyewe akifanya hata kazi mshikaji wangu. Kwa hiyo nashangaa sikuvalishwa madela. Ah, ndo vipi angetuacha uchi kabisa hapa. Tungeondokaje? Tuondoke mwanangu.
Oa mwanetu, safari hii tumeatimba. Wewe sio poa, sio poa kabisa yani.
Ndio mzee.
Kodi yangu. Nimesema ndio nataka kodi yangu kijana, usichokielewa nini?
Mzee Mafuru, mimi najua kama unanidai kodi yako na kodi ni haki yako. Muda mrefu sana tulikuwa tunazungushana zungushana hivi kutokana tu na hali ya maisha. Ni kuahidi mzee wangu, ndani ya wiki hii haitoisha tena kama ninavyokuambiaga. Nakupa kodi yako yote na kuongezea na kabonus kidogo kwa ajili ya ucheleweshaji.
Wewe Martini unataka kunizoea. Unaniletea mimi umavimavi, si ndio? Mtu wenyewe unakawadimu kama mkojo kuku. Upatikane nyumbani wala kwenye simu. Na hapa nikisema nikuache, niondoke nikuache, wewe sitokuona tena. Sasa sijui unaponiona mimi unakawaga unajificha.
Sijifichi. Ukija hapa sipo, basi jua wazi kwamba naenda huko mtaani kuhangaika kutafuta kazi usiku na mchana ili niweze kupata kodi yako nikupe. Na kweli nimepata kazi, Na mshahara wetu nafikiri ndani ya wiki hii ambayo nimekuambia hapa, tajiri ndo anakuja, anatugea pesa, tunakuwa watamu na wewe tunamalizana.
Lakini unakumbuka njo bei gani nayo kudai wewe?
Ni 90,000.
Haya, ukijumlisha na hiyo likisema wewe bonus ya mwezi mmoja na kawa shilingi ngapi?
Ah. Ushaliweka moyoni mzee wangu, nilikuwa nakutania. Bona si nikupe wewe saizi maisha yanavyokaba mimi napata wapi? Nakupa kodi yako wiki hii tunamalizana. Mimi sitaki usumbuke hivyo unavyozunguka zunguka hivi. Inakuwa sio vizuri kukusumbua mzee.
Yaani wewe njo una bahati sana kwa sababu baba yako mzazi alikawa swaiba wangu kindakindaki. Lakini vinginevyo ningeshakutimua kwenye nyumba yangu kitambo tu yani. Inapofika swala la kulipa kodi, yani wewe ndio unakawa ntata kweli kweli. Si bora ungebaki kwenye banda la ulisi ili uendelee kupambana na ndugu zako. Mtizame macho yake alivikawa makubwa yale. Kama nyungunyungu alikipakwa mate na komando kipenzi. Sasa ule wako nisipate hela yangu kwa wakati. Yaani hiyo kodi nataka niipate kwa wakati. Pumbavu mkubwa.
Nyungu nyungu did play. Mzee bwana umalani yake. Yaani mimi kunifananisha na nyungu nyungu alipigwa mate hivi na komando kipenzi kapigwa. Ah, sio kweli.
Sikiza nikwambie kitu baby. Wewe usijali. Yule mzee kodi atajilipa mwenyewe.
Kivipi?
Niachie mimi. Utajua ni kivipi. Twende ndani bwana. Nimeshachoka kubadilika badilika kama kinyonga.
Sawa.
Ehe, inakuwaje nyewe wanaume mmevaa madela?
Wewe mtoto, usituchanganye tena usituvuruge. Hapa tulipo watu wazima vichwa vishapata moto. Alafu unavyotuletea depo zako hizo nitakuja nikupige makwenzi, mambo yawe mengi hapa.
Tena siku nyingine ukituona kama hivi tupishe kabisa njia wewe mtoto. Unauliza nini unachotaka kujua kuhusu mambo ya wakubwa? Unafikiri sisi tumependa kuvaa madela? Naongea na wewe.
Kwani mnanifokea mimi ndo nimewavalisha madela? Haya, mbona mpo pekupeku?
Aka katoto unaona kanataka kujifanya kanatujua sana, kasa ngoja.
Hebu kuwa na subira. Hao wengine sio watoto wadogo. Kaona kanavyojiamini.
We kidogo una akili, lakini huyu mwenzako pumba kabisa.
Hi? Hayupo.
Nilikwambia mwanangu, hao wengine sio watoto wadogo.
Kama si mtoto ni nani?
Asiwe.
Kwani sigara njo nimeweka wapi?
Bila shaka utakuwa unaitafuta hii. Sasa utachukua sigara yako au utaendelea kunithaminisha kama hivyo?
Hata hamu mwenyewe ya kuvuta sigara tena imeisha, wewe itupe tu.
Sasa kama hamu ya kuvuta sigara itakuwa imekuishia, utakuwa na hamu ya nini tena?
Yaani macho yako alikutazama usoni ni kama vile amepata mwangaza na nuru mpya maishani mwangu. Yaani kwa jinsi mtoto ulivyobarikiwa hizo nyama nyama na huko nyuma nzigo likijazia huo. Yaani mimi ndio umeniacha hoi binti yangu yani da.
Ila wazee wa siku hizi bwana. Kwa unajitahidi kuongea kama kijana mradi tu nitamanisha kwa maneno yako.
Ili kufuli nalo mbona naita mambo ya kifala tena litaki kufunguka huko wenyewe nilipotoka noma bado tena hapa ninaletea noma mwanangu.
Wa mwanangu Shidox. Huwezi amini mwanangu utakachokuambia. Yaani huwezi amini kabisa.
Siwezi kukuamini kitu gani, kuna noma gani tena nyingine imeongezeka? Nichane basi nijue. Sasa unaponiongesha kimafumbo nikuelewe vipi babu? Funguka kama mtoto wa kiume, uchawi nini?
Mwanangu na jinsia ya kike.
Yaani mimi tofauti na hao na wataja wewe. Tatizo la vijana wanalalama maneno mengi lakini hela hawana mfukoni.
Kwa unataka kuniambia kwamba una hela nyingi au ni maneno tu ya kutaka kunipumbaza?
Yaani mimi binti, mimi ni mzuri kwenye masuala ya kuonga na kumhudumia mwanamke. Yaani kama utanikubali mimi, basi nakuahidi utaishi maisha wewe kama malikia. Mungu na mtume tena naongea mimi wewe.
Wacha we. Mbona kama unataka kunishawishi? Maana maisha yangu yote sijawahi kutembea na mzee kama wewe.
Umeona? Hapo ndio patamu sasa. Yaani hiyo inaitwa gusa unase. Ili kukuthibitishia kwamba mimi mwamba siongeagi maneno matupu na kugonga na 20, yaani Mohamed hawa wawili, Mohamed wa kwanza, Mohamed wa pili. Umeona miteze, umeona Mohamed? Ah, nakupiga Mohamed wa kwanza, nakupiga Mohamed wa pili. Siku nyingine nakupiga na Mohamed wa tano, Uarabuni uwanja la taifa.
Kweli nimeamini wewe ni mtu wa vitendo.
Yaani mbona utafurahi? Huu ni mwanzo tu. Mimi nakuchukua hapa naenda kukufungulia dunia. Twende mtoto mzuri.
Leo mzee Mafuru kapatikana na kodi yake atailipa yeye mwenyewe kama Asti alivyosema. Huyu binti ana akili sana.
Acha noma basi. Mbona kama hivyo babu? Sema kweli.
Mtoto wa kiume kabisa.
Wewe.
Vipi tena?
Mchuma umeondoka.
Ino magani mwanangu. Mchuma haupo. Samani. Habari yako dada?
Salama.
Ah, huku ulipotoka hujamwona kijana anakimbia amevaa dela kama langu, chini yuko pekupeku?
Kijana, watu wengine bwana, sijui ana matatizo ya akili. Yule sijui amechanganyikiwa.
Hukumuona?
Nimemuona, bila shaka atakuwa amekimbilia polini.
Polini?
Ndiyo, tena alikuwa na kamba mkononi. Kwani ana matatizo ya akili au la?
Hivyo mwanamke unanichukulia mimi mdwanzi eh? Godoro langu la nchi 10 nilinunua 270,000. Lakini kwa sababu mambo yalinizonga nikaamua kukuuzia kwa 250,000. Kwa upendo na urafiki tulionao nikakupatia na ukaniahidi baada ya wiki moja utanipatia pesa yangu yote. Badala ya kunipatia ukaamua kuhama kabisa mtaa na namba za simu ukabadilisha. Sasa leo tumekutana wewe mwanamke, kazi unayo.
Amna Omi, mimi wala hata sikukimbia. Ila tu ni kwa sababu ya matatizo ndio maana ikanilazimu mimi kuondoka.
Kwa hiyo wewe hayo matatizo yako ndio yanakufanya uhame na godoro langu wakati unajua fika unadaiwa na hujalipa hata senti moja.
Godoro lenyewe lilichukuliwa na mwenye nyumba. Ni kwa sababu tu anadai lake ya kodi. Yaani huwezi amini Omi, nimeondoka pale mikono mitupu kabisa. Vitu vyangu vyote vilisombwa kwa sababu tu ya madeni.
Wewe sio muungwana, na watu kama nyie ndio huwa mnachochea hasira za watu wengine tuje kuonekana wabaya tukija kuwatendea mambo mabaya kwenye jamii hii ya leo. Sasa leo tumekutana, utanipa godoro langu leo, lazima unipe godoro langu.
Sasa Omi, mimi godoro nishakwambia limechukuliwa. Sasa mimi nitakupa godoro lipi?
Naondoka na wewe, mguu wangu mguu wako, mpaka kituo cha polisi. Uzuri tuliandikishana na mjumbe wetu alikuwa shahidi. Wewe unanifanya mimi lofa eh?
Hebu subiri kwanza kijana, punguza jazba. Kwani mrembo nje unamdai bei gani?
250,000 mzee.
Shiva, kuanzia sasa makazi yako yatakuwa ndani ya huo mbuyu. Utakaa humo mpaka tukuhitaji tena. Sasa unaweza kwenda. Nenda kwenye makazi yako ya kudumu.
Sasa hela yenyewe mbuzi tunadai mrembo nje unapiga makelele. Mimi nilijua labda unadai mamilioni, labda milioni 10, 15, unadai 250 ndio unalalama maneno kibao barabarani, unajaza watu, unataka kutuibisha sisi kwa ajili ya 250,000. Sasa tulia. Hiyo hela mimi nakutumia kwenye simu mwamba. Umeelewa?
Sawa mzee.
Tulia. Hebu taja namba ya simu.
0748 20 13 76.
Hela utaiona sasa hivi muamala.
Nashukuru sana mzee wangu.
Mimi muda wote nimesimama hapa na kusikiliza mtu nzima. Nilijua kwani unanidai hela nyingi. Kumbe unadai 250 ndio unakaona lama maneno. Unatangole maloweke ngalo kawili wako.
Sasa udugu wangu.
Nitokee hapa, udugu wako ni nani?
Twende.